Mkutano wa madini ambao umefanyika kwa hizi siku mbili, cha kwanza umeleta matokeo gani chanya mara baada ya kutamatisha na yale yote ambayo mmeazimia kama wachimbaji wa madini?
Mimi niseme tu kwamba naitwa John Mbina, rais wa Shirikisho la Wachimbaji Madini Tanzania. Umeniuliza kwamba ni matokeo gani chanya ambayo nimeyaona kama rais wa shirikisho. Cha kwanza kabisa ni awareness. Watanzania wengi walikuwa hawajui faida ya uchimbaji madini, na Watanzania wengi walikuwa wanaamini kwamba mtu akichimba madini lazima atambike, madini ni mali ya shetani. Lakini niwahakikishieni, hii ilikuwa ni mitizamo ya kikoloni. Wakoloni waligundua kwamba madini yana faida, wakawatisha watu weusi, watu weusi wakaogopa madini. Kwa hiyo nitumie jukwaa hili kuwaombeni nyewe waandishi wa habari, mtumie kalamu zenu vizuri kuwaambia Watanzania kwamba madini ni uchumi, madini yanalipa, madini yana faida. Madini ni kitu ambacho unaweza ukatoka mtoto wa mkulima na baadaye ukawa tajiri. Kwa hiyo niombe vijana, kwa sababu sekta hii ni sekta inatumia nguvu kidogo na akili mingi. Vijana wetu wasomi wako chuo kikuu, watu wanalalamika hamna ajira. Sisi ajira zipo, na ajira kubwa kokote duniani ni ajira za kujiajiri. Na ili uweze kujiajiri zaidi ni kwenye madini. Na watu wengi wasifikirie madini dhahabu peke yake, kuna industrial mineral, madini ya viwandani yanalipa. Lakini sio wachimbaji wakubwa tu, hata wachimbaji wadogo. Unavyochimba yale madini, nini ni jamii inabaki nayo? Ni lazima hiki kitu kihakikishe kwamba jamii tunaikuta pale inabaki na elimu, inabaki na afya, inabaki na maji safi, lakini pia inabaki na elimu ya madini. Tusibaki kwenye maji safi tu, elimu yenyewe ya madini. Baada ya kampuni kubwa kuondoka, je, unaachaje wale watu pale Geita? Kwa sababu wale nature yao ni uchimbaji. Tuwape afya, tuwape maji, lakini na elimu ya madini. Kwa hiyo niombe makampuni makubwa kote yalipo hakikishe kwamba yanatoa elimu kwa wachimbaji wadogo na inawasaidia teknolojia. Hiyo ndio royalty. Hiyo ndio royalty wanaolipa wao, kwa sababu uzoefu unaonyesha kwamba madini yote, migodi mikubwa iliyochimbwa yamegunduliwa na wachimbaji wadogo. Sasa kwa sababu yamegunduliwa na wachimbaji, unawaachaje? Kwa sababu mwisho wa siku haya makampuni makubwa yataondoka. Lakini ambacho nataka niwahakikishie serikali pamoja na Watanzania wote kwa ujumla, ni lazima tusupport sekta ndogo ya uchimbaji wa madini ili mwisho wa siku, kwa sababu inaweza katokea matatizo kama ya corona hivi, wakubwa wanaweza kaondoka, lakini sisi wadogo tupo kwa jua, kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba iwe ni corona iwe ni nini, sisi bado tupo na tutaendelea kuwepo, na sisi ni Watanzania. Kwa namna yoyote ile lazima serikali ihakikishe kwamba inasaidia wachimbaji wadogo ili watoke kuwa uchimbaji wadogo waende kwenye kuwa wachimbaji wa kati, na hatimaye tuone Watanzania ambao ni wachimbaji wakubwa. Asanteni sana.